Crazy Rocket now available on PMBet.
Haya. Nimeshaanza kurekodi.
Wanasema ili kuja kufuta hiki ambacho wananchi wanatamba nacho ni mpaka watakapokutana tena wenye dabi yao Simba na Yanga. 5-1 wananchi wanatamba, na huyo ni Fumau mshairi akiwa anatamba na zile goli tano na akiwa anatembea na simu yake ikiwa muda wote ina magoli matano yale ambayo mnyama na hapa bana ni goli la nani hili? Hii naona Bana hili la Maxi kapewa Azizi.
Hili la Max Nzengeli.
Azizi anaenda pita pita.
Anamwambia Max pita kaka. Ndio kapita huyu hapo mwanaume Max Nzengeli hapo hapo nasemaje?
Hiyo.
Kipigo cha goli tano Simba wanatapatapa, wameguswa kwenye mshono, leo sare wamepata. Simba kawa kono kono, awezi tena kung'ata. Makolo wapo mbende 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 mbende, wapo mbende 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 mbende, wapo mbende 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 mbende.
Uko mende mende.
Hii hapa azum tu, hii ndio
Bana. Bana. Bana unaiona hiyo?
imewafanya Simba sasa hivi wapagawe, si viongozi sio wachezaji, na lazima tukere.
Nilimsikia Kisugu anasema mashabiki wa Yanga mnakera.
Na mimi natembea hivi sasa hivi na maana na simu mbili.
Uogopi?
Mimi siwezi kuogopa, nina simu mbili. Hii hapa Samsung yangu nyingine nitaifunga na iweka huku nyuma.
Waone.
Waone kwamba ukifanya ukiona tu una.
Bana mtani anaendelea kudondosha alama. Baada ya kudondosha tatu akahisi kwamba mambo yatakuwa marahisi zaidi, lakini ameshaondosha alama nyingine mbili, na hata kama atashinda mechi yake iliyosalia bado utamwasha alama mbili.
Na ndio nilikuwa nataka ili tutafsiri ubingwa mapema. Mi njia naiona tayari, Yanga ukimwachia tu pointi moja kakuua. Mimi sitaki tena kupoteza mchezo, japo ni ngumu kukwepa sare au kupoteza, lakini nitajitahidi kwa uwezo wangu na fitness nilokuwa nayo na mind ipo vizuri kwa wachezaji, viongozi, mashabiki. Sisi tunaenda kuchukua ile kombe. Dalili zinaonekana. Kwa hali hiyo wangekutana na Azam mapema. Nani tena wewe?
Azizi. Bwana.
Azizi kwenye redio
Kwenye redio vipi bana Fumau masiara sasa.
au kwenye TV umeona Azikiwe.
Hiyo kwenye TV.
Kwa mambo kama hayo. Burudani ndo hizi. Goli tano zimwa, mimi naweza kusema unajua kwenye mpira akili yani ndo kila kitu. Yaani psychology ya mpira ndo kila kitu. Ukicheza na stress mpira utoboi. Ndio maana watu wachezaji relax, kuwa na amani, cheza mpira. Ndio maana ana matatizo ya kifamilia achezeshwi, anaachwa, anajua kabisa atakuwa anawaza. Yaani inabidi ucheze mpira umerelax. Goli tano bado zinawasumbua mashabiki, viongozi na mashabiki ndio wanawapa pressure nani? Wachezaji. Leo amecheza yani Chama anacheza kama hataki, aenda huko, arudi huko. Yaani kama bado stress na asifuti Kilondo kwanza goli la nne bado kesho.
Au bado ana mawazo.
Nani tena huyu?
Hii Azizi tena hii Azizi.
Kwa hivyo familia.
Familia.
Kwa hiyo mimi naamini Simba wakiendelea mwenendo huu tutachukua ubingwa raundi ya kwanza.
Sio raundi ya pili.
Yaani raundi ya kwanza mechi hazijakamilika tunachukua ubingwa.
Lakini wana siku kadhaa za kujitafuta hapa. Ligi sinasimama.
Wakati anajitafuta mimi ndo nasonga mbele na nakuhakikishia kwenye kundi lake ASEC Mimosas, Wydad Casablanca anafuzu robo finali.
Robo finali. Wanasema hao robo sio issue.
Sasa hivi hapana, kwa kikosi kile pale tutadanganyana.
Sio anamleta kocha.
Kocha. Hivi vipi?
Bana hii ya nani? Hii ya Max. Hii goli la Max ile.
Si uwanja ule kule ule?
Ule wa juu kule. Sio wa Uhuru, ule wa juu.
Huu ndo wa Simba. Twende.
Sawa, kwa namna ambavyo mnyama anacheza sasa, unadhani shida inaanzia wapi? Kwa sababu kile ambacho wana Simba wanakilalamikia ni kama vile hawaamini tano zimekuwaje, lakini tena wanakuja wanatoa sare dhidi ya Namungo.
Mimi naamini uongozi ndo kila kitu. Simba ilikuwa chini ya uongozi wa walikuwa wanaenda vizuri mwenendo, walikuwa na watu, kuna marehemu Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrehemu, walikuwa na Senzo Mbatha Mazingiza, ni sio ambaye alikuwa na akili sana, ametuhamishia ubingwa Jangwani. Marehemu amefariki yule, tuachane, ndo Mwenyezi Mungu amempenda. Vuteni kiongozi ambaye anaweza. Leo hii Simba ipo kimafungu mafungu. Leo uongozi wa Engineer Hersi unajua kwamba Yanga ikifungwa sisi tuna present mashabiki hoja zetu kwa nani? Kwa Hersi. Hersi bwana, wewe shughuli yako hii hapa na viongozi wako na bodi yako imekuwaje? Mwambieni boss bwana, fanyeni vitu vizuri. Leo hii unashindwa, timu inapoteza Simba, nani unaenda kumlaumu? Mangungu. Try again. Mo Dewji.
Muelewe.
Uelewi. Nani kwenye kitengo gani? Kwa nini wapo kwa mafungu mafungu na ukiendelea na siku zote umoja ndio kila kitu. Mafungu mafungu ya nyanya huwa hayaleti mantiki nzuri. Wakiendelea hivi hivi hii klabu itashuka daraja.
Simba Kisa nini?
itashuka daraja. Wakiendea mwenendo huu hapa, kafungwa sare, kafungwa sare, anashuka daraja.
Simba shuka daraja?
Nakwambia inawezekana, kwani haiwezekani?
Nyama
Endelee hivi. Ali leo Azam sasa hivi Azam kiwango chake huwezi kumlinganisha na Simba. Mimi nakwambia Simba hii ingekutana na Azam wakati huu kuna goli 5 zilikuwa zinahusika tena. 5.
5G ya pili
5G ya pili alikuwa anakula huko. Alafu mtu anapokimbizana kila mtu anaachia cheo, bosi anakimbia, timu inaachwa na kisugu.
Bana, juzi rais alizungumza akasema kwamba bado mnahitaji kufanya usajili. Hii Yanga unaweza itakuwa ya namna gani kama hii ambayo inampiga mtu 5 inashinda popote wakati wowote, bado president akasema usajili haukwepeki.
Kweli.
Nani?
Nani tena huyu?
Pacome akamalizia chuma cha 5.
Penalty.
Tawakela huyu unawakela.
Penalty. Ah. Sasa Zouzoua bado Hajaiva.
hajaiva.
Inabidi Aongeze watu na ndio inavyotakiwa kwenye kila dirisha.
President anataka kuongeza watu.
Tuna wachezaji bado wa kureplace forward si hatuna. Inabidi aletwe forward pale. Konkoni hajatupa mahitaji ambayo tunahitaji. Mchezaji mzuri labda anahitaji muda, sijui hilo, namwombea kheri. Mimi sitaki mchezaji, sipendi mchezaji mwana anafanya performance mbaya nje ya Yanga. Wengine watajua wenyewe na Mungu wao. Na vitu vyao na mangungu wao, sio mangungu wao. Kwa hiyo engineer alete tu vitu. Na mimi naamini akishaenda yeye huwa akitokaga yeye nje, vitu anavyovileta anavijua. Yaani akitokaga yeye mwachie kazi. Watu scout wake appoint yule pale anaenda mwenyewe anamaliza shughuli.
Na anasema Max sio yule, yani bado.
Unaambia sasa hivi anapunguza ule mwili, mwili wake ni mwembamba.
Bado yani.
Pale bado Max haja. Zuzu analalamika. Aziz Ki anaambia hapa bado mimi sijacheza kiwango hichi.
Ligi inasema kwa muda mechi inayofuata Yanga anaenda nje mechi yake ya kwanza, anarudi kule ambako alimalizia msimu ulioisha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Algeria dhidi ya Usma, akashinda licha kwamba alipoteza ubingwa kwa goli la ugenini. Mnarejea pale mechi yenu ya kwanza ya ligi klabu bingwa barani Afrika, takriban miaka 25 imepita, mnarejea pale. Unaiona Yanga kwenda kuanza vizuri kule?
Unamtisha bwana Msonda huyu. Goli la kwanza. Mimi naiona Yanga na nakuhakikishia Yanga inaenda kucheza finali. Hii video irekodiwe, mimi inaenda kucheza finali.
Yanga
Klabu bingwa. Mbona umestuka, mbona kama kigumizi? Klabu bingwa haiwezekani. Possible sasa. Basi klabu bingwa Yanga anaenda kucheza. Kwa nini nakwambia hivi? Hiyo kitu ipo. Yanga ana kila kitu, ana kila sababu ya kucheza klabu bingwa. Nistopishe. Sije nikapata dhambi bure. Mtu mmoja tu kajipatia dhambi za bure. Ushanifahamu? Yanga ana kila kitu na anastahili kila kitu ya kucheza finali. Mimi nakwambia hiyo ubora huo wanao. Leo kila takwimu zikitoa Yanga anakaa pale juu. Atakuwa kwanza au wa pili au watatu kwenye top 3 ya toki. Inaonyesha quality aliyokuwa nayo Yanga. African Football League hawa walipendelewa lakini hawakustahili. Yeye amekuwa kwanza kushiriki na amekuwa kwanza kutoka. Kwa nini yeye? Leo hii ndio ungemuita Arsene Wenger bana, hawa ndio wacheza na Al Ahly, au ungemuita rais wa CAF au wa nini? Wa FIFA, njoo waone hawa ndio Simba, ndio hawa.
Wangeshtuka.
Wangeshtuka bwana, mbona Yanga ndio walistahili kucheza hivyo? Kwa vitu kama hivyo Simba wajirekebishe. Na mimi siwaombei wajirekebishe, mimi naombea mabaya. Lolote liwakute, adui yako muombee njaa, na sio adui ni mtani. Kwa nini anakuwa mtani? Mtani huwezi kumwacha hivi hivi, lazima umcharue.
Washasema hawana mtani nchi hii sasa hivi.
Basi mtani wao sina Mungu.
Mtani wao sasa hivi na Mungu.
Mtani wao na Mungu.
Mtani wao Wydad, Al Ahly, Mamelodi.
Sisi sio kwa Azam. Al Ahly hamjui, kamtoa mtu naye katoka. Wote vibondo wametoka.
Ndio mtani.
Maana ndo watani wao wote wametoka African Football League. Kwa hiyo sisi tunawaacha waendelee na watani wao. Sisi tuache mtani wote atakuwa Azam ligi hii sasa hivi.
Kipindi hichi unaonaje ukamwaga mtani kwa shairi? Mpe kidogo pole, hata shairi kidogo la pole.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, huyu Zuzu ana dharau. Yatapita yana mwisho, huyu Azizi mtamsahau, huyu Maxi ana dharau. Aziz Ki.
Bana, mambo hayo. Bana ndo naondoka hivyo.
Ndo naondoka ndugu yangu.
Bana,
Mimi ndo naondoka.
Ndo naondoka hivyo. La ngapi hilo? Bana huyu Bana huyu Azizi.
La ngapi? Azizi Ki.
La tatu hilo. Bana huyu ni Fumau mshairi akiwa anaondoka kwa design hiyo.